Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Wasaa mwingine au wakati mwingine tena, mtazamaji wetu wa BeaTV, tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana zile updates au taarifa ambazo zinazidi kushika kasi na kujiri kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi hapa tunazungumza michezo, habari ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, hasa hasa kuelekea kwenye dirisha la uhamisho, kuelekea kwenye dirisha la usajili mwishoni mwa msimu huu. Vilabu vimejipangaje kuhakikisha vinaongeza nguvu kuelekea msimu ujao kabla ya msimu huu kumalizika? Lakini pia vilabu vipo vinajipanga kweli kweli kuhakikisha vinawasajili wachezaji ambao ni wazuri, wachezaji ambao watakuja kuongeza nguvu, wachezaji ambao wana kiwango kikubwa ili waje kuongeza nguvu katika vikosi vyao. Young Africans wapo kasi kweli kweli kuhakikisha wanasajili wachezaji wazuri. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans, anapambana kweli kwake kuhakikisha anaendelea kuwapa furaha wananchi, kuhakikisha anaendelea kuleta wachezaji ambao ni wazuri, kuhakikisha anaendelea kuleta wachezaji ambao wana kiwango kikubwa, kiwango bora kweli kweli, ili waje kuongeza nguvu katika kikosi hicho cha wananchi Young Africans. Moja ya mchezaji nambari moja, pendekezo nambari moja kuelekea msimu ujao, yani kuelekea mwishoni mwa msimu huu, mchezaji gani ambaye anasajiliwa katika kikosi cha wananchi au anatajwa kusajiliwa katika kikosi cha wananchi Young Africans sasa hivi mpaka hivi sasa asilimia ni 80 mchezaji huyo kutua katika kikosi cha wananchi Young Africans. Moja ya taarifa ni kwamba uongozi wa Young Africans unajipanga kuimarisha safu yake ya kiungo kwa ajili ya msimu ujao au kuelekea msimu ujao. Wanatarajia kumsajili Xavi Onoya, mwamba huyo ambaye anakipiga katika kikosi cha AC Maniema ambayo inashiriki ligi kuu ya DRC ya Congo, anayechezea AC Maniema. Xavi Onoya anatarajiwa kuleta nguvu kubwa au nguvu mpya na katika kikosi cha wananchi Young Africans, ingawa tayari wana wachezaji kama vile Dr. Khalid Aucho, lakini pia Mudathir Yahya, Jonas Mkude, bila kumsahau Salum Abakale, Shua Boy. Uongozi unaamini kwamba ujio wa Xavi Onoya Master ambaye alikuwa anawindwa sana katika msimu mwishoni mwa msimu wa 2023-24 kwamba atakuja kuongeza nguvu na ubora katika kikosi hicho cha wananchi Young Africans kuelekea msimu ujao 2025 na 26. Young Africans inahitaji kiungo mkabaji mpya kabisa na ambaye ni Xavi Onoya kutoka AC Maniema Union, ambaye chaguo lao kubwa nambari moja ni kwenye dirisha lijalo au mwishoni mwa msimu huu 2025-24. Kama mtazamaji wetu wa BeaTV, kama ufahamu ni kwamba Xavi Onoya alikuwa anawinda na uongozi Young Africans mwishoni mwa msimu wa 2023-24 kutokana na mchezaji huyo kubakiza mkataba wa mwaka mmoja kwenye kikosi cha AC Maniema. Young Africans waliona ni kama mwanya wa kumwinda mwishoni mwa msimu mwishoni mwa msimu huu, ambapo mwishoni mwa msimu huu mchezaji huyo atakuwa free agent, yani hatakuwa na mkataba wowote, atakuwa free. Na moja maneno ambayo aliweza kuyazungumza mchezaji huyo, aliweza kusema kwamba huu huenda ni mwisho, huenda ni utakuwa ni mwisho wake kuichezea AC Maniema, lakini pia ligi ya DRC ya Congo. Hivyo aliwaambia uongozi wa AC Maniema kwamba anahitaji kutafuta changamoto kwenye vilabu vingine au nchi zingine, ila sio DRC ya Congo. Na Young Africans huo ndio mwanya wao mkubwa kabisa kuhakikisha wananasa saini yake mwishoni mwa msimu huu. Lakini pia moja ya mchezaji mwingine ni huyu hapa, kiungo mshambuliaji, mashine ya kazi kweli kweli, unaweza kumuita Ibrahim Matobo, mwamba ambaye ni raia wa DRC ya Congo ambaye alizaliwa Desemba 5, 2005, mpaka hivi sasa ana miaka 19, raia wa DRC ya Congo. Ni midfielder ya maana kweli kweli, mwamba ambaye mpaka hivi sasa anakichezea katika kikosi cha Eagles ambaye inashiriki ligi kuu ya DRC ya Congo. Na mchezaji huyu anachezea timu ya taifa ya vijana under 20. Moja ya mchezaji ambaye anatajwa kweli kweli kuhakikisha anatua katika kikosi cha wananchi Young Africans kutokana na performance yake kubwa, kutokana na ubora wake mkubwa alionao ambao amekuwa akionyesha. Na moja taarifa kubwa ambayo inatrend kwenye mitandao ya kijamii ni kimhusisha kijana huyu kwamba Chaguo la wananchi la pili ni mwamba huyu hapa, kiungo hatari kweli kweli, kiungo mkabaji ambaye ana umri wa miaka 19. Young Africans inapambana kuhakikisha inaleta vijana ambao watakuja kuongeza nguvu, vijana ambao watakuja kuongeza ubora na kuonyesha ubora katika kikosi cha wananchi Young Africans. Kutokana na Young Africans wachezaji wengi umri kama umeenda hivi hivyo, wanatafuta wachezaji ambao watakuwa na kiwango kizuri, lakini pia umri wao utakuwa ni mzuri sana na unashawishi kuelekea kutua katika kikosi cha wananchi Young Africans. Na moja ya mchezaji mwingine ni mwamba huyu hapa Zanzibar Finest Feisal Salum Feitoto Abdalla, mchezaji ambaye amezua gumzo na gumzo kwenye mitandao ya kijamii akihitaji vilabu mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania vikituma ofa mbalimbali juu ya kumhitaji mchezaji huyu ambaye anakitumikia kikosi cha Azam FC, lakini pia mchezaji wa zamani wa Young Africans. Feisal mwenye umri wa miaka 26 alikuwa anawindwa sana na vilabu mbalimbali. Simba nao wametuma ofa kweli kweli, siku kadiri zinavyozidi kwenda matumaini ya mnyama Simba, Simba Sport Club ni kama yanakatika hivi, ni kama yanapotea hivi kunasa saini yake. Lakini pia Kaizer Chiefs ambayo inanolewa na aliyekuwa kocha wake wa zamani wa Young Africans Nasreddine Nabi, naye alituma ofa juu ya kumhitaji Feisal Salum Feitoto Abdalla. Feisal ambaye amebakiza mkataba mwaka mmoja na nusu na kikosi cha Azam FC. Moja ya taarifa ambayo inatajwa ni kwamba Young Africans inapambana kweli kweli kuhakikisha inanasa saini yake. Inafanyaje? Ni kuhakikisha inaongea na mama yake au kumshawishi mama yake ili mama yake Feisal Salum Feitoto Abdalla aweze kumshawishi mama yake aweze kumshawishi Feisal ili aweze kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans. Kwa nini wanafanya hivyo Young Africans? Ni kutokana kwamba pengine mwishoni mwa msimu huu Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou anaweza kuondoka katika kikosi cha wananchi Young Africans, na mbadala wake mkubwa kabisa ni Feisal Salum Feitoto Abdalla, kwamba ndiye ambaye anakuja anaweza akaziba lile pengo la Stephane Aziz Ki the Master Key. Young Africans wanapambana kweli kweli kuhakikisha wanamrejesha Feisal Salum Feitoto Abdalla katika viunga vya Jangwani, katika viunga vya wananchi, kutokana na performance yake kubwa ambayo amekuwa nayo Feisal. Na naikumbuka kwamba mwishoni mwa msimu wa 2023-24 Feisal anaonyesha kiwango kikubwa ambacho kiliwashutusha, kiliwashangaza watu wengi sana, akifunga mabao 19, ndiye ambaye alikuwa mfungaji nambari 2 katika ligi kuu ya NBC Premier League mbele ya Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa na mabao 21. Moja ya taarifa kubwa kama nilivyokuambia pale kwamba Young Africans inapambana kweli kweli kuhakikisha inapata saini ya Feisal, inapata huduma ya Feisal, inamrejesha tena Feisal Salum Feitoto Abdalla katika viunga vya wananchi, katika viunga vya Twiga na Jangwani. Ni jambo la kusubiri na kuona kurejea kwa Feisal Salum Feitoto Abdalla mwishoni mwa msimu huu. Na jambo kubwa, Young Africans wanataka kumtumia mama yake mzazi Feisal ili aweze kumshawishi mchezaji huyo Feisal Salum Feitoto Abdalla, kiungo mshambuliaji wa Azam FC lakini pia wa timu ya taifa ya Tanzania. Feisal Salum Feitoto Abdalla ambaye amekuwa na ubora mkubwa, ambaye amekuwa na kiwango kikubwa, ambaye amevishawishi vilabu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania kuhakikisha vinapata huduma yake, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo. Na kama Young Africans ikifanikiwa kumshawishi Feisal Salum Feitoto Abdalla, basi itabidi ilipe dola 500,000 ambayo ni sawa na bilioni 1.2 ili viweze kupata saini huyu ya mwamba huyo Feisal Salum Feitoto Abdalla, kutokana na mkataba wake kubakiza mkataba wa mwaka mmoja na nusu, na mkataba wake mpaka hivi sasa una thamani ya dola 500,000 ambayo ni kama nilivyokuambia kwamba ni dola ni sawa na bilioni 1.2 ili kuhakikisha mwamba huyo anakuja kuwapa burudani wananchi Young Africans. Kama nilivyokuambia kwamba pengine Feisal, pengine Stephane Aziz Ki anaweza kuondoka mwishoni mwa msimu huu, bila kumsahau Clement Mzize, kutokana na vilabu mbalimbali kutoka nyanda za magharibi kutuma ofa kubwa kwelikweli au kuweka vibunda vizito kwelikweli kuhakikisha vinahitaji huduma ya miamba hiyo au mashine hizo au wachezaji hao ambao wameonekana kuwa na ubora mkubwa kwelikweli kwenye soka la Tanzania. Hao ni wachezaji ambao nimeweza kutajia kwamba pengine tutegemee kuwaona mwishoni mwa msimu huu, lakini Xavi Onoya muda wote kuanzia hivi sasa nitakujulisha kipi ambacho kinaendelea juu ya mchezaji huyo, lakini mchezaji huyo hayupo tayari kuendelea katika kikosi cha AS Maniema. Na Young Africans wanawinda kweli kweli kuhakikisha vinatapata huduma yake. Hao ndio wachezaji ambao nimeweza kutajia, ambao ni pendekezo la kwanza kabisa mwishoni mwa msimu huu kuhakikisha wanatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Feisal Salum Feitoto Abdalla Xavi Onoya mwenye umri wa miaka 22 pengine tunategemea kuona katika msimu ujao 2025-24. Nikusii kama ni mara ya kwanza kutazama video zetu, usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe.